Kaji.
Kaka G.
Hi cousin.
Hi cousin. Ayo makuzo.
Harambee.
One time. Kwa shauri yako, achana na siasa.
Aya, kaka G.
Yo, no.
Kwema.
Kwema kabisa.
Bwana anatamalaki.
Bwana anatenda.
Kabisa.
Kabisa yani.
Tumekutana tena.
Bwana, siku kama ya leo.
Tukiwa katika Bwana anatenda. Sasa kaka G.
Yo yo.
Wewe tarehe 14 mwezi wa pili hukununua maua.
Tarehe 14 hiyo ni siku gani kwanza? Oh, Hapana.
Hukununua maua. So ni kama 12th, 12 pia.
Hapana.
Ununue maua bwana.
12 ya mwezi gani?
Huu.
Wa sita.
Sikia National Red Rose.
National Red Rose Day. Hawa wana siku ngapi zao kwa mwaka?
Nunua maua peleke red. Specific red rose.
I love a blue rose. Mimi.
Okay, so hii ni ya red rose.
Itajipanga.
Okay, so kaka G.
Itajipanga hiyo red rose, red rose beku huko.
Kiwa pite pite zangu hapa bwana.
Pite pite basi ngoja pite pite za wiki kuna moja hapo ilinifurahisha moyo kabisa yani. Juzi kati hapa nadhani mwaka jana hapa.
Yes.
Tulipata mwokozi kutoka hizo kaunti za mwaka juzi tulipata mwokozi kutoka hizo kaunti zingine hizo.
Si mwaka, ni kwa kajuzi.
Kakamega.
Waluya akishiba wana shida.
Walio wakishiba wana matatizo sana. Hatusemi sana lakini I have a few Luhya friends. Mkishiba mko na shida.
Wako shiba, wako shiba. Sasa hii wako na Yesu, wako na mamake Yesu.
Wako na Maria.
Alafu sasa all of a sudden the big guy amejitokeza.
Kuna
Mungu mwenyewe. Mungu wa utatu.
Huyo Mungu wa miungu mwenyewe yuko.
Mungu wa miungu anajiita Mungu wa uzima. Anasema
Tena atuuliza. After sasa
Hey. Tena Mungu rasta.
Mungu dread.
Mungu dread. Hey, yo.
Vile tu hajavuta bangi.
Waluya bwana mkishiba acheni bwana hizo bangi zenu. Anaambua hajawahi tangu ashuke, yuko na 30, I think 38 years, 37 years since akuje.
37 years.
Alifanya kushuka kutoka kwa mbinguni hivi.
Oh God.
So hajawahi enda long call.
Mbona tujaisikia habari kwamba kuna Mungu huku?
Na anakula. Yupo amejitokeza sasa, huu ndo mwaka ule alikuwa ajitokeze. Na anaambua kuna vijana kadhaa wenye ni malaika.
Au sio? Ako na malaika pia.
Duniani kama mbinguni sasa. Ayo. So jana nilikuwa namsikiza Laisha yani tena anasema sijui alimpiga sijui akamtupa motoni huo Mungu wa nini huko.
Watu oh, shetani sasa huyo.
Shetani.
Pia nilisikiza anasema alimtupa.
Alimtupa motoni. Nenda huko motoni huko akaja. So anajiita Mungu wa uzima.
Au ndio maana Shiti anapata content kutoka kwa hao washikaji huko wa Western.
Maybe.
Western wako na mbinde, wako na drama.
Wakishiba wako na drama wakishiba.
Wakishiba ni kama wako na matatizo. Ama tuwashindishe tu njaa.
Hey. Yo, tafaa.
Ndio kidogo watakuwa na akili.
Hey.
Maana ile for real mtu unamkaje tu asubuhi unasema ndio Mungu.
Useme wewe ndo Mungu bro.
Umetumba wewe sasa.
Yaani wale Masai yani hapa tukuabudu wewe sasa.
Unajua kesho yetu sasa. Mungu halali, wewe halala wewe.
Anakula.
Anakula yule.
Hey.
Nena.
Usitusumbue bwana.
Alikunywa mbaya.
Alikuwa amekunywa kitu kingine ambayo inamtatiza.
Huyo pedi wake ashikwe afungwe tu. Ni kama anamharibia.
So kaka G,
Unasemaje bro?
how many girlfriends do you have?
Okay, that is a very tough question. You shouldn't ask me that.
Are you cheating?
No, I can't. I'm not cheating, but you shouldn't ask me that.
So you are a honest person, faithful.
I'm very honest, but don't ask me that.
Okay.
Unaniulizaje kuhusu status zangu? Kwani nimekwambia lazima nikwambie? That is my personal life. Mbona unataka kuniingilia?
Si umesema uchiti bro, mbona hasira?
Sasa mbona sasa unaniingilia maneno kama hayo?
Si umesema uchiti?
Sawa, mimi si cheat ndio.
Mimi nataka kukuongelesha athari.
Niongeleshe ndio kabisa.
Athari za kuwa na wachumba au wapenzi zaidi ya mmoja. Nasikia?
Usiniulize swali kama hilo.
Umesikia? Athari za kuwa na wachumba au wapenzi zaidi ya mmoja.
Wapenzi.
Ndio maana nilikuwa nataka kuongelesha hicho, nikupe athari zake. So kama ungekuwa na wengi ndo athari sasa ungezishika vizuri.
Sasa nipe hatari tayari, lakini usiniulize swali kama hilo.
Nikupe hizo athari sasa. Sawa basi.
Athari hizo sasa kakaji, ukiwa na wapenzi zaidi ya mmoja, athari ya kwanza kabisa, unapoteza uwezo wa kuwekeza kwa kina kwa mtu mmoja.
Ni kweli.
Naelewa.
Mwelekeo unapotea kabisa yani hata
Kila mtu anabaki akipata tu mabaki ya hisia zako. Yani huwezi wekeza kwa mtu mmoja, so hisia zinakaa yani ziko tu hafu hafu yani. Ziko hafifu hafifu tu yani.
Vile inafaa unafaa uinvest kwa mtu mmoja fully yani kama ni feelings zako uzinvest kwa mtu mmoja fully ndio utampenda.
Naelewa sasa. Yani utakuwa mtu wa kuwa ukiambiwa "Are you okay?" Unasema kwengine unasema I'm okay, kwengine unasema we are not okay.
Alafu kesho unachanganya mafaili.
Kisha unachanganya mafaili, unaelewa? So huku unamwambia you are not okay kwa sababu ya kitu fulani, yule unamwambia kitu fulani, yule unamwambia niko sawa, I'm happy kabisa. Unaelewa? Yani hujimimini kikamilifu.
Hakuna kujimimina kwa ukamilifu.
Hakuna kuja, yani mtu wako hakuna kati yao ndio utakuwa uko na hakuna mwenye atakujua. So hakuna mwenye atakujua ni who is this guy?
Ndio ile siku umekuja mpiga tukio anashangaa huyu ni nani huyu?
Huyu ni nani?
Siku expect kabisa hivi anifanye hivi.
Hamna siku sainia hii kitu.
Kumbe ulikuwa na multitask.
Kulikuwa na multitask zingine unazifanya, hisia zako unazidivide, unazichanganya, unapiga mchanganyiko, msokoto, inakuwa msongamano, ni hivyo hivyo mchanganyiko, mnyambuliko ni wa vitenzi kaka G.
Yeah. I get you my brother. Yeah. Msongamano. Mnyambuliko. Na vitenzi, mnyambuliko na vitenzi peke yake, si ndio?
Acha kuchanganya mafaili ya Kiswahili. Kama hujui Kiswahili sema nikufunze.
Ni sawa. Nilifeli.
Sawa.
Kwani mimi ni mbongo.
Sawa bwana. Athari namba ya pili. Athari nambari pili.
Namba mbili, nambari mbili.
Nambari mbili.
Yeah.
Unaishi kwa hofu ya kugundulika. Elewa.
Utuende mwenye, uanze kupa wasiwasi mwenye.
Yani hapo utakuwa yani unaishi kwa hofu na inakuwa yani uaminifu wako yani inakuwa tu polepole.
Yaani waishi kwa wasiwasi kama hujalipa kodi.
Yes, ndo pale sasa unaona. Sitawataja wengine wako na viapu kwa sababu wana lock chats. Haya, ukiwa na mpenzi huyu simu unawaza isilie,
Unaomba Mungu usiombwe.
una download app locks huku na huku na lock simu sana, pattern nyingi nyingi,
Na kama 14 hivi. Nilipata nikwambia unagusa vitu ni vingapi vile design pale 9. Unavigusa vyote.
vyote unavigusa
Password kama ni pin unachanganya namba yako ya simu na ID number na pin number ya SIM card.
na ID number ili isijulikane. Simu mkiwa nyote huwezi iacha ghafla. Uko na akiwa iko silent, akiwa huyu iko silent, akiwa wengine wamekuwa blocked kabisa.
Iko ama unaweka hivi upande huu juu chini ndio uanze kuangalia kwanza ya nini be, ya nini be.
Yeah, ndio ikipigwa anze kuangalia mwanzo. Unaona sasa? Yani very hata unaangalia kitu hivi kitu kinakuchekesha useme unamuonyesha mwenzi wako, unaomba Mungu kusipop notification.
Una wasiwasi. Una wasiwasi. Na hapo sasa ndo shetani anakumbua vibaya sana.
Shetani mwanzo anajua hiyo timing kabisa.
Hiyo timing ikifikia tu ndo muonyesha mwenzako kitu.
Ndo dama utamu ana pop up.
Sijaziona siku zangu.
Zinapita tu shwa. Hello.
Kama sijanaingia hapo sijaziona zangu siku.
Naona sasa kwa nini uishi hivyo ndugu mpendwa?
Nakuuliza umeziweka wapi sasa?
Zitafute utaziona.
Tazitafute.
Sasa kaka G, kuwa na mmoja. Mimi nakushauri wewe hapa.
Nakuelewa. Maana wewe hapana kabisa hauna. Si mambo yako.
Unaona sasa. Nambari tatu inasema uhalisia wa hisia zako hupungua. Kila penzi linakuwa copy and paste. Nielewa. Ndio pale unaandika hi baby. Hi baby.
Unaandika bibi moja.
Hi, ama asubuhi basi ukipiga good morning.
Forward.
Yani unakuwa tu yani
Mwingine alipigwa good night babe, alafu hapo juu kuna kale kaneno forwarded. Kwa hivyo
ndio good night and forward man.
ina maana ile good night ile
Kitu ya kutype tu mbio mbio tayari good night una forward.
ilipelekwa kwa mtu original, alafu zingine zikakuwa forwarded. Unajua WhatsApp siku hizi kuna kale kaneno forwarded pale.
Akakuwa forward. Inakuonyesha kwa hii kitu imekuwa forwarded.
Kama hii si yangu hii.
Hii message si yangu hii. Kama unataka kutumia hiyo hiyo su copy paste.
Wengine hawana muda, siku na kaaro pale forward.
Forward tayari utafute jina fresh uanze utafute vitu vingine.
Yeah. Yeah.
Hey guy.
Na maisha inasonga.
Don't do that. Don't do that. Yes.
People don't cheat responsibly huku nje. Nitawashauri.
Wewe ndio uko ushauri. Sasa nambari 4, Uwezekano wa kumuumiza mpenzi anayekuamini huongezeka sana.
Upo.
Unaona wale kati ya wale wenye kuna mwingine maybe pale tunaweza sema alikuwa hakuamini nini, hata anaweza kuwa pia anakucheat, lakini yupo mmoja kati yao wenye anakuamini na yupo tayari kwenda to the next level. Inaitwa next level.
Upo.
Upo. So uwezo zilifaa tukakati hivi video bwana, tumefika mbali sana. We have 10 minutes to tangu tuanze.
Tena nalo.
So uwezekano
Uweze. It's uweze.
uwezekano uwezekano
Uwezekano. Umesoma wapi?
uwezekano wa kumuumiza mpenzi anayekuamini huongezeka sana.
Sana.
Yeah, so
Tulikuwa tuongea kuhusu nini hapo nyuma?
Timo, toka nje kama hivyo.
Kwa sababu una fake sana wakati huo unaona.
Una fake, you'll fake it yani. So huyu ambaye anakuamini atacheki kabisa, this is not the guy that I've been loving so much those past days there, cause kuna katofauti atakaona tu kuwa na utampoteza. Sasa utakuwa unapoteza ndoto, nyota ama nini, huyo ubavu.
Hiyo hiyo.
Exactly, utakuwa unapoteza ubavu wako.
Come to think of it, sasa nyota na ubavu ndugu yangu ataingiliana lini?
Lakini unajua kuna watu nini, wapenzi wengine wa nyota yako. Unaweza kuwa unateseka maishani, akiingilia kati unang'aa.
Sija. Ni kweli hiyo na 100%.
Unajua hiyo. Anakumulika. Anakupa upenyo, uwezo. Unaelewa, unanielewa lakini?
Anakopa muamuli.
Yes, mumuliko wa maisha.
Hilo muamuli umelishalisikia.
Si aliko kwa Kiswahili hilo.
Ishakuwa wala.
Aliko kwa Kiswahili. So you lose a perfect partner.
Ni kweli.
Utampoteza na perfect one mwenye yani she was there for you, yani mwenye alikuwa ameamua kuingia mazima, utampoteza kaka G kwa sababu ya utu mwenye, naelewa unajiroga mwenyewe yani kwa vitu vingine.
Utu mwenye ambao reta ulikuwa ukae utulie tayari na kusoma.
Utulie. Athari hizi.
Hatari hizo.
Haya, twende athari nyingine. Athari nambari 5. 5 bora za saa 6. Unakuwa na hatari ya kuzoea manipulation kama mfumo wa maisha. You know manipulation, si ndio?
Sasa niambie wewe manipulation ni nini? Wewe mwenyewe umesoma.
Kaka G. Unajua manipulation? Ha? Wewe
Isome tena.
hujui ama unisome tena?
Nataka usome tena alafu uniambie wewe.
Unakuwa nambari 5, unakuwa na hatari ya kuzoea manipulation kama mfumo wa maisha. Manipulation. Manipulation. What is manipulation? Mi naweza kueleza na mifano lakini sijui maana yake.
Haya, manipulate hapo.
But what is manipulation? Yes. What is manipulation? Manipulation is the act of skillfully influencing or controlling someone or something, often in a clever or a decisive way. It can have both neutral and negative meaning depending on the context.
Okay.
Ushaelewa? Ushaelewa what is manipulation?
Nakuelewa.
Ushanielewa?
Mkusoma.
Manipulation kama vile girlfriend yako akwambie kaka G kuwa mimi kama hutaninunulia dera siendi huko mazishini. That is manipulation.
Huendi mazishini. Baki nyumbani.
Yani kama manipulation, kama hutanifanyia hivi sifanyi hiki kitu fulani, kama hutafanya hiki sifanyi hiki, vitu kama hivi mazishini haendi.
Mazishini huendi.
Umeelewa?
Baki.
So utakuwa na uzoea wa manipulation kwa maisha yako, kama mfumo wa maisha yako, yani manipulation zako zitakuwa nyingi tu yani. Unaelewa? Yes, hatari ya kuzoea, utauzoea uhalisia wa manipulation, yani haukutatizi tena, huoni kama ni huoni, yani utakuwa ucheki kabisa hapa, this girl is manipulating me.
Yaani mpaka hata utakuwa yani haukutatiza. Hata ukiwa kwa relationship nyingine bado tu ni mambo ya kawaida anaweza fanya hivi.
Utaona hii, yani utakuwa hujui kutofautisha real love ama mapenzi ya kweli na manipulation ni gani, utakuwa uwezi.
Lakini ukija hapa hivi no.
Shanikuta, shanisoma mpaka hapo.
Na kusoma kaka. Na kusoma. Ni hiyo engine hiyo. Hiyo engine ndio hivyo hivi.
Yes, so
Yes.
haya, Nambari 5.
Ni sita.
Nambari 6.
Tumesema sita bora za sasa za sita.
Kumbe unashika. Nilikuwa nakujaribu akili.
Ah, umekosa.
Haya. Hujiamini kwa maamuzi ya kimapenzi. Kila mtu anakuwa backup ya mwingine. So yani kumaanisha hautakuwa na main chick.
Wote hawa watakuwa ni backup. Hii
Wote watakuwa ni backup plan. Yani wote umewaweka kuwa ikifeli hii huyu mwingine anaendelea. Yani hakuna mwenye utamlose usikie kuumia kwa sababu kuna mwingine hapa amekwambia don't talk to me Jay. Afu hapo naambiwa hello manukato.
hello.
Nielewa sasa.
Nasema basi maisha si ndio haya sasa.
Bas. Burbur si ndio haya. Sasa mpaka unamwambia wewe ringa tu. Unaona? Hata unaweza mwacha wiki nzima muongee kwa sababu unacheki nipo katika ziwa lingine, zizi lingine.
Hakutakuwa na ule msukumo wa kuwa enyewe hatuongee na huyu mtu, yeah, you won't fight for hautakuwa Jet Li.
You will not fight for, you will not fight for her. Hautakuwa Jack Chan. You will not fight for that love, for that relationship. Unaelewa?
I get you, I get you.
Maana yani kama wote wanakuwa ni backup plan. Unaelewa kaka G?
Nakusoma kakaji.
So
Leo niko na heshima, leo
ni sawa, endelea hivyo hivyo.
niko composed kabisa yani.
Tumia hiyo akili vizuri.
Au sio? Twende nalo.
Maana wakati mwingine we haina.
Akili yangu haina akili hapo. Twende nalo.
Unatengeneza tabia ya kutoridhika hata kama upo kwenye mtu sahihi.
Sahihi ya
Unaelewa? Kutoridhika.
kuriziki yani kwa vitu vyote yani.
Uriziki kaka G. Wewe utakuwa umezoea tu, wewe umezoea tu kupiga nini, hata ukiona tu wewe unasema ai,
Sasa kwa huyu mmoja ungekuwa kuna huyu mmoja vitu vyake vyote ungekuwa unavipenda na unaridhika navyo.
umeridhika, si kwa sababu huyo ndo huyo, si umejizoesha hivyo.
Lakini sasa huyu ana kitu kimoja, huyu mwingine hana cha huyu. Sasa unapata
Sasa wewe unatatizika ukiona hichi chengine chenye huko hakiko.
hakipo, unataka kukifuata tena huku.
Inakuwa kama mbuzi vile.
Yo.
Si unajua mbuzi hujelisha.
Mbuzi hapo unaweza mwachia hapa ninio, lakini atake vile vya pale mbele.
Yes, ukienda huko atake pale mbele, anaona tu kule mbele ndo kuna green pasture.
Nafuu kama kondoo ama ng'ombe
Ama ng'ombe. Unakikaa pale unalisha vizuri. Lakini ng'ombe naye anajiwekea nini? Akiba baadaye.
anajiwekea akiba.
Sijui naye tutafanyaje maana nani mlomo.
Tungekuwa binadamu tuko hivyo basi hata Zariani. Kunyola bai.
Okay.
Namba 8 hapo.
Namba 8. Namba 8 nasema unajifunza kutumia mahusiano kama tiba ya upweke badala ya kujenga msingi halisi wa upendo. Umenielewa? Unajifunza kufanya nini?
Kutumia mahusiano kama tiba ya upweke.
Kutumia mahusiano kama tiba ya nini?
Ukiwa lonely vile tayari yani unampigia simu tayari.
Yes. Unapiga sasa, unacheki hapa mimi ni upweke ndo tunatoa hapa.
Kama mwanangu Amani, akuta.
Unaona?
Mwanangu Amani kwa ile movie ile tunaangalia ile.
Amani upi huyo?
Anamtumia huyu anaitwa nani huyu dada huyu kuuza.
Pastor.
Pastor. Naona pastor.
Anamtumia kama upweke. Yaani akijifili hapa niko na upweke, anarudi chini.
Na oh,
Anapiga paka magoti.
Analia kabisa.
Akiona sikuhitaji wewe, toka.
Wanaume wanafeki vibaya sana.
Mimi kwani? Mimi kwani toka bwana. Don't do that.
Don't do that.
Yes, we don't do that.
We don't do that.
So I urge you, my fellow men, don't do that. Umesikia, lover boy?
James, si utumie tayari James.
Sawa basi. James Mangi, Manukato Mangi.
Mwangi wanukato.
Yes.
Vile unavyoniita usiku.
Nambari ya 9. Hiyo ilikuwa ya 8.
8 8 8 bwana.
Tunaenda ya 9 sasa hii kaka G. Mbona lakini hiyo tumesoma ndo ya 8.
Sasa hukuitaja ndo maana.
Ndo maana ndo hivyo sasa. Namba ya 8, unajifunza kutumia mahusiano kama tiba ya upweke badala ya kujenga msingi halisi wa upendo.
Sawa basi tuende namba 9 sasa.
Jenga msingi. Namba 9 sasa. Unaingiza roho nyingi zenye sauti tofauti moyoni na kupoteza sauti ya ukweli moyoni mwako. Unielewa? Roho nyingi unaziingiza moyo.
So that is more spiritual sasa.
Yes, that is more spiritual.
Okay.
I love you, I be my world, hizo unaziingiza rohoni zote zinachanganyika. Sauti ni nyingi, badala ya kushika sauti moja guna.
Hasa okay. Sasa ukiambia wasichana saba be my world, utakuwa unaishi dunia ngapi sasa?
Unaishi dunia nyingi sana. Unaelewa? Yaani maisha yako utakuwa umepeleka vingine, yani kaka G. Unaelewa? So kuishi na wasiwasi, unaishi.
Kuishi na wasiwasi. Hutaki yani hata kwa vyovyote vile simu yako iitane.
Ikiita na kama umepokea inabidi ubadilisha lugha tayari.
Ndio maana hata
Wewe ndo tayari unaongea kwa sauti kubwa tayari.
kuna pahali nilikuwa na wasenangu fulani wanapiga story, wanaongea, wanasema wamepata hata dawa ya kuwa simu inaweza kuwa hivi kooni, lakini kuna pahali wamebofya, haingii message haipigwi.
Haingii ujumbe.
Unawajua?
Nilikuwa na rafiki yangu mwingine anaitwa nani? Namtaja kabisa huyu anaitwa nani? Usiria Francis. Amefanya fanya IT huko.
Okay.
Amefanya IT seti, amefanya IT.
Amefanya.
Anagusa simu mahali hiyo. Akiamua haiti siku nzima, haiti siku nzima.
Na si play mode, si airplane.
Na si flight mode. Haiti siku nzima. Akiamua ni wewe peke yake ndo utaita simu yako, ukipiga wewe ndo inaingia kwake. Wewe peke yako, wengine wote hamna lolote.
Au sio?
Anaweza hiyo.
Ndio maana ni muhuni.
Anaweza hiyo achange system yote iwe irudi upya yani, na kumbe system bado iko mahali tu hapo imekaa imetulia.
Au sio?
Yeah. Wataka nikurefy kwake nini?
Azi, na nikimtaka nitampata.
Eti au sio?
Naona sasa nambari 10 na ya mwisho as we winding up.
You're not winding up, my brother. Go home.
Last but not least, unajisababisha stress ya maisha ya siri, udanganyifu na lawama zisizoisha. Kaka G, mbona ulaumiwe?
See, you just save yourself from explaining kila mara.
Pata nakala yako ya maisha vizuri.
Kila wakati yani unaji-explain yani inakuwa inachokesha pia na kila wakati lawama.
Unaelewa? Kila wakati lawama. Oh, ni nyingi hizo. Ile lawama hizo za nini si nzuri wakati mwingine. Unaelewa? Okay, they are dramatic but si kila siku. Wow. Usiwape sababu ya kuwa wawe na drama.
Wana drama.
Yes, usiwape sababu.
Tusiongelee drama leo. Tuiache hiyo mada, tuiache. Hiyo
Okay.
tuachane. Ah.
So kaka G, athari ziko hapo, nimekusomea
Nimeziacha.
ukazi nini?
Niko
Ukazi
nazijua.
usifanyie kazi.
Nazifanya
Usifanyie kazi. Usipolifanyia kazi yatakukuta. Ya nini uishi na wasiwasi?
ya nini sasa?
Ya nini sasa? Simu hiyo unaiseti hivi na hivi, setting nyingi kwa simu.
Kama hujalipa rent miezi kadhaa
Mpaka unagundua setting mpya unakuja share na wenzako.
unakuja shana wenzako.
Ati nimegundua WhatsApp sasa hii ina feature message kumbe.
Kuna mtu iko ina
Unakumbuka time za kuwa WhatsApp walikuja wakatoa GB wa FM WhatsApp. So kulikuwa WhatsApp ni messenger. Alafu walikuwa hawajatoa ile ya lock messages pale. Kuna vijana walipata shida. Mpaka ile siku, kuna siku mmoja tu kwa group akasema, ina feature sasa hii.
We
We. Ala, wala kwamba safi sana.
kwanza
Nionyeshe.
eti mpaka kuguliza muswa.
Masafi. Hapa nionyeshe ina feature wapi?
Sasa there was a time hapo nyuma simu zetu zilikuwa ziko able kabisa, ile hiyo WhatsApp hiyo unaitoa kabisa kwenye uso wa simu yani.
Iko sahi hata.
Unaipoteza kabisa yani.
Iko sahi hata bado iko.
Hiyo sijui sasa hapo.
Samsung inafanya, hata yangu inafanya bro.
Samsung inafanya.
Una hide apps inatoka.
Ni kama nitatafuta Samsung.
Iko.
Ni kama unaitoa kabisa hapo kwa uso wa simu yani.
Yes.
Yani unaikosa yani.
Yaani hata ukaitafuta wapi haipo. Iko sasa hii.
Na bado ukienda kwa recent searches hapo unapata WhatsApp. Alafu nashangaa iko wapi?
Mpaka uitafute sasa uilete tena ndipo.
Ni kama nitahamia Samsung tena.
Hamia bro. Wewe unatumia simu.
Simu haina hata jina.
Simu ina hata jina.
Simu zizi mimi.
Sasa kaka G, kuna time mimi nilikuambia kuwa kuna there's some questions ama there's some conversations you need to have with your partner before getting to that nini.
Yeah.
Unakumbuka hiyo time nilikuambia?
Yeah.
I went kaka G, I went somewhere. Nilishokora mitandao.
Check. Kiswahili.
Nikapitia nikaandika notes vibaya sana. Nikapata hizo maswali kaka G. Those questions nikapata kadhaa.
Those tough questions, the tough questions that you should ask your partner.
The tough questions. Acha hata kama si tough but questions ambazo ni muhimu, you have to ask them. You have to have that conversation before getting to that thing that is very concrete. Yes.
The pastor there last Sunday, he said marriage is not easy.
Marriage is not easy.
That pastor.
Huyo pastor alisema hivyo, nakumbuka.
Marriage is an institution. An institution. Ni hivyo, institution.
Ona, tuongee Kiswahili.
Okay. Marriage. Ndoa ni institution ni nini?
Institution ni tuseme good taaluma.
Taaluma, ni taaluma ya Mungu. Elewa. So bila Mungu
Si taaluma. Pia mimi nimeifikiria.
hapana.
Wewe Luca umetupotosha.
Wewe si taaluma ni kwa taaluma, hapana wewe.
Luca umetupotosha.
Hapana. Institution si taaluma bro.
Hiyo institution ndugu yangu.
Ni nini?
Hiyo hiyo twende nayo.
Maktaba ni library.
Angalia uko maktaba.
No bro, hatuwezi jua. Institution ni
Si angalia internet.
ya nini basi tulijua kabisa. Chat GPT.
Ulijua pia size. Ulikumbuka uliuliza hapa hiyo ni nini? Uliza institution ni nini Kiswahili? Taasisi. Ama I think ni taasisi. Si ndio? Ama nyinyi Waswahili hamjui pia.
Yeah, ni taasisi.
Taasisi.
Yeah.
Yeah.
Taasisi. Yeah.
Niko vizuri, taasisi.
Taasisi. Ni taasisi. Thank you for doing that.
Institution is taasisi.
Yeah.
Nimesoma township pale. Siku miaka 4 nione nimetoka bure.
Taasisi kakaji. So, taasisi ya ndoa. Ndoa ni taasisi ya Mungu.
Ndoa ni taasisi ya Mungu ambao ameanzisha Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Kwa sababu yeye ndo alisema sio vyema awe peke yake.
Sio vyema mwanaume awe peke yake, atamfanyia msaidizi.
Yes.
Na tuliuliza kumbuka tuliuliza swali pale, msaidizi anafaa awe mkubwa ama mdogo?
Na tukaambiwa hiyo nini, lakini unaambiwa si ubavu wako ni ubavu wako.
Ni ubavu wako.
Sasa mbona ubavu wako uwe una miaka mingi sawa, lakini hicho kifungu acha tukitoe kwa Biblia, tusiongee sana.
Una miaka mingi kuliko. Okay. Tusiongelee sana hiyo maneno.
Hiyo maneno hatujui watu wanapendanaje. Unaweza pendana na mtu yoyote.
Yeah, you're very right.
Kabisa. So kaka G, taasisi hiyo.
Taasisi.
Sasa ndo nakwambia brutal questions you must ask before marriage or regret it later. Marriage is a big thing bro, it's a big commitment, so ask.
Yaani unaniambia Nkambe umeoa, yaani uko na watoto 9 tayari. Nipe maneno.
Situlia wewe. Unasikia? Wewe sasa ndo nafaa, wewe uko karibu. Mimi siwezi wa before wewe. So unaelewa hilo.
Tuesday fulani pale. Wale ambao wanaweza sacrifice siku yao ya kazi ya kwa harusini ndio wale wale ambao tutakuwa nao kwa harusi yangu.
Sawa. Kabisa. Siweka Jumamosi ndo tupatikane.
Siku tena hapana, msinipangie siku ya kuoa.
Zawadi unaweza tuma hata siku nyingine.
Zawadi unaweza tuma Tuesday jioni fulani vile nimetoka kazini.
Tunakula biriani, yani pilau fresh. Umetoka kazini?
Nitaenda kazi kwanza asubuhi alafu jioni ndo nifunge ndoa.
Unamzaha. Utaachwa wewe. Wewe utaachwa, utaambiwa yani our big day still you are working.
Hakuna ngoja. Big day si ni ya, we, tuamini tu ukweli ndugu yangu. Siku ya harusi si big day ni ya msichana.
Ndo hiyo sasa big day yake wewe unaenda fanya kazi.
Sasa mimi ni wa kazini huko naenda piga kibarua changu mimi jioni tutaoa.
Hiyo siku yopo. Wewe uone mabwana harusi wenye na pressure ya harusi vile.
Pressure kitu gani anajipatia pressure wenyewe? Pressure nafaa hiyo kwa huyo ambao anajipiga makeup huko kuanzia
Aika harusi mwenye gonya vino bana so heko siku ya harusi.
anasoheka ya nini?
Vitu haviendi venye alipanga, magari hayapo.
Unapiga simu mwingine, bro hujachanga.
Mtu alimwambia nitakupa gari hiyo siku usinipe hata shilingi, imefika hiyo siku ashiki simu kabisa.
Hashiki simu. Kwanza tendo hapatikani vibaya sana.
Ay, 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 ay.
Soheka, jipange wewe kama unataka viwache.
Jipange hapa kama uviwezi viwache.
Nenda kavoero na pastor. Nenda mahakamani ukafungwe ndoa na kwa attorney general.
Situsumbue tu hapa na michango tu hapa. So a question ni kama hii ulize. If unauliza sasa mpenzi wako mwandani, if we hit a rough patch, do you believe in divorce or fighting for us? Because when the storms comes, you need to know if they stay or run.
We've had a few right now we've had a few fights na we've stayed. Maybe hili ni rahisi hili. We can.
A few nini bro, you stayed because ako kwao uko kwenu. Hii ni kitu mko the same house.
Ako hapo kwa nyumba.
Yeah. Naelewa. Na mmekosana kwa sababu ya tishu tu aliyeka vibaya.
Niliweka vibaya.
Yes.
Niko most likely kuweka vibaya hiyo tissue. Mimi
Hii tishu inafaa kuwa hivi, wewe umeenda vingine. So hiyo mnaweza kosana nayo.
ama hata nishikilie mkononi nije nao kwa kitanda nije nibwage huko.
So hii fights hizi zinakuja bro. Hizi zinakuja vizuri kabisa. Haya, umegundulika kule kumbe ujanani kaka G alikuwa na Alikuwa na nini ka mchipuko kamekuja chipuka hivi.
Alafu Bahati sasa anaishi hapo next door. Watoto wangu wanaenda cheza huko kwa
Anaishi next. Aha, yaani time yote ulikuwa huyu ni wako kitambo na unaruhusu watoto wetu wanashikana. Naelewa?
Daricho Johnson.
Fights zinakuja. Naelewa. So ikifika hiyo muda, je, anaamini ni utaachwa ama mtakuwa majetili mpigane? Kwa hiyo mpiganie hilo penzi.
Tupiganie ndoa, tupiganie penzi.
That's a question you need to ask her. You need to have that conversation. Nasikia.
Nakuelewa.
Another question, how do you handle conflicts? Silent treatment, shouting or problem solving?
Mimi nadhani zote zitawaka tu.
Na hii basi inasaidia maisha ya mbeleni.
Zote zitawaka. Wajua kwa migogoro lazima kuwe
So sasa ndo nakwambia sisi wote sasa mnafaa mdiscuss bro before sasa mtadili nazo vipi?
na kushautiana pale.
Mtashauti, uongee imalizike, ama mtapigana ma silent treatment, unaelewa? Ama mta argue tayari.
Ama hawana ngwambire uwe bene na vivi.
Mwambe nena vivi ukisoka undalala.
Ukigonya natafuta hatu.
Unaelewa?
Zitulize.
Ama ni nyinyi utakuwa umelala ifike saa 9 usiku uambiwe we need to talk, unaelewa?
We need to talk. Usingizi wangu.
Ama mliongea mchana lakini bado hakuridhika.
Sasa tatizo sasa ndugu yangu, labda the previous day niliambiwa hi kaka restaurant fulani, niliambiwa hi na jinsia nyingine.
Yes. So you need to talk about that before. Elewa, kabla uingie huko bro. Yaani kuna vitu ni uvijue before uingie huko. How will we handle this?
I think naweza mwambia saa 9 usiku usiniamshe saa 9 usiku, not unless we are doing something constructive.
Not unless hapa ni maombi saa 9 ndo tunaamshana kwa sababu ya maombi.
Maombi ya saa 9.
Si tuamshane kwa sababu we need to talk. We talk then we sleep.
What are we talking about?
So what are we talking about at the middle of the night?
Yenye hizi ngoja asubuhi.
Yenye huwezi fika asubuhi uniongeleshe. Yaani umelala umeota ukaona ni tuongee tu.
Umelala umeota huko na kuchiti kwanza kuna unaniamsha, we need to talk about what?
Unasema tuongee. We need to talk, talk what? What with who? Okay. Number 3 kaka G.
Au ngoja, ama unaamka tu unasema we need to talk. Mbona jana huku ni compliment nywele zangu zilikuwa fit? Wapi?
Nitapata shida. Maana kuna mtu aliniambia vitu kidogo hivyo ndo vinadumisha upendo. Alafu mimi siwezi. Okay. Mungu atusaidie. Namba 3 kaka G. What are your financial goals and spending habits? Love does not pay bills. Nasikia?
Yeah, you're right.
Are you building together or arguing over money? Elewa. Hiyo ni maswali mnafahamu nini?
Nafaa tukae.
So for this I can give you an example. Jana niliangalia certain video. A guy alipigia bibi yake fresh. Akamwambia, wifey, juzi nilikwambia wewe umtumie, utoe pesa kwa account umtumie mamangu 25,000 juu alikuwa ametaka. Akasema nilimtumia. Jamaa akamwambia, mbona kwa account naona ilisoma ilitoka 50K. Kuna kulikoni? Akasema, nilitoa 50K nikamtumia mamako 25,000 na nikatoa 25,000 nyingine nikamtumia mamangu. Jamaa akamuuliza, mamako ali nini? Alikuwa ametaka pesa? Akasema alikuwa hakutaka. Lakini si ulimtumia mamako na mimi nikamtumia mamangu.
Na tumia mamangu.
Nielewa?
Hatujapangana hivyo lakini
Hatujapa. Lakini jamaa akasema mamangu alikuwa ametaka, mamako alikuwa ametaka.
mamako hajataka.
Kwani lazima atake? Mimi hata nilipitia video nika comment nikasema hii ni pesa ya nani yenye mnagombania hivi? Ni yangu mume ama ni yetu sote?
Ama ni yetu sote.
Ni pesa ya nani yani? Kama ni yangu huwezi niongelesha hivi. Huwezi niongelesha hivi bwana. Demo alikuwa anamuongelesha very rude na pesa yake bro. So ni kama before waliingia kwa hiyo marriage yako na conversation, how do we manage our funds? Yani goals zetu za financial zinaendaje? Tunajenga pamoja ama kila mtu chake, ama I'll be the provider tu hapo.
Ama kila mmoja anajenga kwake. Kama kila mmoja anajenga kwake fresh.
Wewe utulie uko provider, mke ajenge kwao nyumba, mjenge mamake babake nini, wewe huko hata rent ije kushinde, mfungiwe nyumba.
Uje kushinda.
There's this, nilikwambia hii video jamaa Ako na mke, mke ako na hela. Kumbe jamaa hata hajui yule mke ako na hela na hajui. So jamaa anapitia wakati mgumu mpaka the house that they are living, mpaka agent anataka kuja wafungia nyumba. Elewa? And the woman is saying nothing. Kumbe the woman is the landlady.
Is the landlord.
Yeye ndo landlady, bro.
Landlady wa hiyo nyumba.
Na ako hapo na hasemi chochote.
Amekimya tu hapa namuona bwana anatatizika yani.
Na yeye ndo landlady, anatatizika bwana, halali usiku, anatafuta renti huku na huku.
Mpaka hii kuna hikuno.
Na yeye ndo landlady.
Kwa miaka kadhaa.
Yes. Kwa miaka kadhaa ameishi na nyumba nyumbani kwa ya bibi yake na hajui. Elewa. Bro, marriage oh.
Wasiri hawa wewe. Sasa yote hiyo kwa faida gani sasa?
Wanajua hao, sasa itafanyaje? Acha tukitufikia. So another question that you need to ask her. Do you want kids and how will we raise them? Avoid raising child in a divided home. Agree on parenting now.
Tubena kuhala wani.
Okay, si kaka Jili kwambia sahi nini
Oi, mkae kimya ama mje nyinyi huko.
nini? We, mkae kimya. Kaka Jili, nimekuwa na conversation with different people. Na kuna wasichana wengi hawataki. Kuna wasichana hawataki kuzaa, bro. Haiko kwa akili yani. They'll not give birth. Yani hawatazaa.
Sasa tutaongezeka vipi huko kwa dunia?
Hapana. Yani kama unataka kungoa, si ni kama hata Steve anaitwa nani? Weha. Si hata pia aliojiwa pale akasema hataki watoto.
Lecturer.
Lecturer alisema hataki watoto. Hataki kuzaa. Mpaka watu walimfuata sana manini, watu walimuongea sana. Alisema, aliko Obina akasema hataki watoto. Yes.
Sasa kizazi chake kitaendeleaje? Legacy yake itatajwa vipi?
Hata iendelee pengine.
Watu wengine wanachemuka nini yani.
Naelewa.
Nataka mwenga bai bendo wambe kwanza mwingine. Uwe na pia sema tu mtu mzima mwenyewe ndo lebe vile. Yaani watu wengine yani watu wananikoroga. Pata kamwenga bemba.
So hiyo ni conversation. Kaka Jiro, za kuwa unataka kuoa mtu hataki hao watoto ama anataka mmoja, wewe unataka sita.
Mimi mzee alituza watatu, nataka kumuonyesha mzee wewe ulijitahidi uko watatu, uko na watatu, nataka kukupiga triple mimi.
Na mwingine anataka mzae. Na mwingine anataka uzae watoto alafu hao watoto ni wa mama, wa mama tu ama wa baba. Watoto ni wako wakifanya kosa, lakini wakikua kuwa wakianza kutoa pesa ni wa mama.
Ni wa mama.
Lakini saa hii mtoto mko nyumbani, lakini mtoto akivunja makeup box ya mama unaambiwa haya, mtoto wako huko amevunja, nunulie mpya.
Siku hizi mtoto wako amevunja.
Yaani hawezi sema tayari amevunja akanunue mwenyewe kama yuko na hela.
Akifanya makosa tu huko nasikia wamuona wewe mtoto wako.
Mtoto wako amefanya, wamuona mtoto wako.
Haya, fanya hivi.
Wengine hata unacheki. Sasa nimeona ati kama certain lady, mtoto amekosea, mwanaume anasema ongea na mtoto wako.
Lakini akiwa successful hivi kidogo ni wenu nyote.
Yes, no. So you need to have a discussion. Are we together up there?
We are together, teacher.
Yes. What role will family and friends play in our marriage? In their mom, dad, or friends run their life, or they'll run yours too? Sikia. If their mom, dad, or friends run their life, they'll run yours too. So what role will family and friends play in our marriage?
Family and friends play in your marriage.
Naelewa. Wasiwe wale marafiki wa kuwa niko na mpenzi wangu bwana, leo najisikia ni free.
Wasije hapa watu wamulie hapa.
Kaka ji, twende zetu bwana, fomu imetokea huku. Nini?
Nimwache wangu mtu.
Ushauri tu wa kipuzipuzi hapa, mimi mwenyewe niko kwa ndoa hapa. Nikioa msinisumbue kabisa nyi mabachela.
Nitakukumbusha maneno.
Mwanzo itabidi nioe mapema ndio nasumbuka, tuko zoezi pale ambaye tumalize haraka. Unajua nyinyi, naambia najua nyinyi mabachela hamna kitu, hamnielewi.
Unajua nyinyi hamjaoa nyinyi.
Tukienda gigi sasa tutaganya pesa, naambia sheki, sisi hapo tumeoa, mtabidi mtuongeze mshahara.
Sisi ambao tumeoa bwana mtu.
Nyinyi mna majukumu gani nyinyi? Sisi tuko na watoto nyumbani, tunategemewa.
Sisi tuko wanawake na watoto home.
Mko na majukumu gani nyinyi hapa? Nilipeni nyingi hapa itabidi.
Itabidi hiyo polisi tuiweke kwa nini?
Ukioa unalipwa pesa, lakini acha tuoe sisi.
Kwa sheria za WEARETHESHALOMBAND.
Sasa ataenjoy China mbele.
Ngoja ndio hivyo sasa, mwaka ujao nikioa tu tuanze tuiweke tarehe polisi.
Mpaka nioe.
Au sio? Basi ni mwaka huu ndugu yangu wewe.
Ha?
Sisi tutangoja ngoja sana wewe hali hiyo.
Ni si kaka jini kipata tu.
Tuko 2025 saizi. We
25, 20, 26. Si wewe una 26.
27.
Una 27, basi mwaka ujao.
Yeah, 27 hapo mwezi wa 4 hapo.
Mwenye unamwoa anajua ni 27.
Anajua ni Tuesday.
Okay, sawa. Okay.
Tumekuwa nayo discussion.
Okay, so
Haya.
what are your views on gender roles? Expecting a modern relationship or a traditional one? Elewa, gender roles.
Nimekuelewa. Okay, ngoja nichangie kidogo. Kuna
What are your views in gender roles? Kama zile gender roles una expect ile ya tradition ama hii ya saa hii ya 50-50 ya kuwa na wewe ujioshe vyombo.
ya kuwa na wewe pia labda mpeleke watoto shule.
Na wewe uamke asubuhi nini?
Ya watayarishe, mimi nitawapeleka shule tu.
So nataka anasema bia wife. Unajua hata wife wengine sasa utapika sana. So
Kupika ni ile sasa nimejisikia mimi, acha nimpikie mpenzi leo.
listen. Wewe kwani unajua bro?
Ha?
Tukiongea kupika usiseme utapikia mtu.
Ndugu yangu najua kupika, lakini mimi nyinyi mbona mnanidharau sana hivi?
Nini cha? Chakula gani?
Wali, chai, spaghetti,
Yeah. So unasema vitu vya kuchemsha utumie dakika.
mchele mweupe.
Spaghetti si ni udunge kwa maji na mafuta utumie dakika. Uchukue strainer uchunge maji yamekaa vizuri.
Nyinyi si mmeishi mkila sima ambayo nimepika mimi nyinyi? Be honest, si mmeishi mkila ugali ambao napika mimi?
Huwa tumechoka hata sisi kupika sisi. Ndio maana tutakuruhusu pia.
Kwa hivyo mmesema mwakula sima mbichi.
Watu otherwise bwana. So you discuss what are your usije ukaoa alafu kajambua we bado zamu yako kuosha vyombo ukasirike na mlikuwa hamja discuss.
Na mko hamjajadiliana.
Haya, another thing, how do you handle temptation and boundaries with the opposite sex?
Hapo basi ndio
Filthy friends or the firm or a firm boundaries?
hapo ndio vita vingi hutokea hapo.
Naelewa. How will you handle this? How will you handle the temptations and boundaries between those opposite sex? Hiyo ni kizungu bado. So how will you do that, kaka G? Bado utaongea na ex, bado utakuwa na bestie. Bado yeye atakuwa na bestie, bado atakuwa close, bado atakuwa anaweza hug hug wanaume kule nje, bado wewe utakuwa unaweza hug hug nini, ama kutakuwa kuna boundaries, bado utakuwa ukifika bado saa 5 bado una chat, una chat na wadada huko mitandaoni ama
Basi hawa wataruhusu, si ndio? Tatizo wewe kama anachati yeye usiku saa 5 unamwacha mpaka alale.
sasa ndo nakwambia. Yes, lakini wewe usivifu. Kama analala imlale, lakini kama ana mwache alale.
Yeah. Kama ni wewe sasa, na kama yeye analala mapema anachukua hiyo simu yako pia anaenda mlale.
Yes. So you need to have that conversation before.
Noma.
How will we do this? Ajue kabisa Magi Chula ni rafiki yangu yule na tumeoa sahi yule Chula.
Ni rafiki yangu. Check, tutafute jina lingine. Tutafute jina lingine. Lichula tumemwonea sana.
Okay, sawa.
Hata nilimsikia ametajwa mahali fulani kule mazishini.
Mazishini nana
Usikia sijui nani Chula, ametajwa sana. Tutafute jina lingine.
ni MC huyo mwenyewe unasema wewe.
Tutafute jina lingine.
Okay, sawa. Nini?
Meza.
Ha?
Zame.
Twende namba 8. Twende namba 8, wala tutafutana moyo tu. Okay.
Kuanzia leo Tukutane itatumia Zame. Zame.
Sawa.
Hakuna tena Chula.
Kwa imani ya Mwenyezi Mungu tutalitumia.
Amen.
How do you express love and affection? Love language matters. If they don't meet your emotional needs, frustration will follow.
Follow.
Elewa. Uko na love language wewe?
Mimi.
Ama ni Kikuyu? Mwingine aliuliza what is your love language?
Kikisi.
Akasema mimi ni Mluya. My friend. Ati mimi naongea Kiluya, Kizungu. Na najaribu French. What is that?
What is a love language, jinga?
No. Oh. Sikia.
Mimi naongea Kimeru.
Naongea Kimeru bwana. Sikia kaka G. So that's very important. Namba 9. Tuko pamoja ama una chat?
Tuko sote ndugu yangu.
Alright, so what's your biggest fear about marriage? The answer will tell you what they might struggle with down the road. Your biggest fear, Kaka G, about marriage. What's your biggest fear about marriage?
Don't ask me that right now.
Okay. You don't have any fear?
I have a lot of fears in fact, but ziko hapa ndani.
Okay. Me, I have a fear here inside me. I do have it. One is divorce. That big thing. Oh. And another thing, Is to layer kids that are not mine. That very fearing.
Kwa hivyo umeamua kabisa unanitajia zangu sasa. Umeamua kabisa unanitajia zangu sasa.
Okay, but then we are Gorangmeng.
We are Gorangwenga. But what I believe, mimi kama mimi James Mangi Katana Mweri Landi. Mimi kama mimi Mangi Manukato.
Umechanganya jina la mzazi wa kiroho na wa kimwili.
Si mzazi wangu anaitwa Katana wa Mweri.
Anaitwa Katana pia mzee Haji. Kwa hivyo kuna exactly name la mzee.
Kitambulisho chake ni Benson Katana Mweri.
Okay, Pastor ni Winston Katana Mweri.
Mzazi wangu, baba yangu mzazi, kitambulisho chake ni Benson Katana wa Mweri. Ukiangalia inaitwaje ile?
Okay.
Ukiangalia birth certificate ni hivyo, Benson Katana Mweri.
I didn't know that. Oh. I thought, oh, it's only Mweri that is being in.
No.
So, number 10. Have you healed? Have you fully healed from your past? Unresolved trauma or baggage can destroy even the strongest love. Umeheal kakaji?
My past traumas. Okay.
Hakikisha una heal kabisa.
Hakikisha una heal. Mimi niliheal, nilipona.
Yeah. Kuna pastor juzi aliongea ujumbe fulani na nikacheki huu ujumbe unanilenga kabisa.
Alisemaje?
Alikuwa anaongelea kama umeishi nini? Kama umeishi wazazi wako wako pamoja. Kuna vitu viko ndani yako lakini huvijui. Unaelewa? Sasa ni kama hivi. Umeheal kweli kaka G, ama bado uko na shida na yule wa vitenge?
Nilikuwa nasema mtaji sasa wa vitenge.
What does marriage mean to you if you don't define it the way, if you don't define it the same way you already have, you are already in on different parts?
So you have to get to a point whereby una define sawa sawa na vile mwenzako pia ana define.
Mwenzako anadefine marriage ni nini, kila mtu aseme hii ni taasisi kama ya Mungu. Yule aseme ni kuoana tu, kuishi pamoja, ni muungamano, mchanganyiko wa hisia.
Huo ni muungamano. Marriage ni mimi kutoka kwetu nije niishi na wewe.
Naona sasa atakuwa sasa analeta vitu ambavyo sivyo. So ni mwidi.
Marriage ni nipata watoto 9.
I understood. Yes. Ni hivyo sasa.
Na uko intelligent ndugu yangu.
Mimi nasoma siku hizi kaka G.
Unasoma?
Nasoma.
Uona sasa ukianza kusoma soma hivi hizi stories za marriages ni kama uko karibu.
Nasoma, nafundisha watu. Mafundisho, mafunzo.
Wewe sasa.
Mimi sasa
So who are you? Wewe ni afisa bado ama umekuwa mwalimu wa
naona nitakuwa mwalimu wa taasisi hii. Hii ya taasisi ya elimu ya penzi tukufu.
Penzi tukufu ni lipi? Itabidi tumekupatia kipindi na Bimsafari wewe.
Oh, so I have a question, Kakaji. What is that one thing that someone told you that really broke your heart?
Haya, niulize. That one thing that someone told me that really broke my heart.
A lady. Yes, then she told you that hiyo kitu huwezi sahau, yani ilikuvunja kabisa roho, yani alikuambia hiyo, hey, akasema mpaka ukabaki bumbuazi, kabaki kiziwi, bubu, ukabingilizika.
Nakumbuka moja lakini
Okay, what is that one thing?
nakumbuka moja, acha cha ni frame.
Ariwa.
Aliniambia mimi ananiruhusu niende kwa chali mwingine na anajua.
Ha?
Ananiruhusu niende kwa chali mwingine na anajua.
Alikuambia wewe hivyo? Wewe ndio ulikuwa unamruhusu?
Tulikuwa tunaongea ongea, yani rafiki yangu tu. Sasa akaniambia vile inaendelea na relationship yake.
Mimi nataka chenye uliambiwa wewe.
Oh, ni chenye niliambiwa mimi?
Chenye kinakuhusu wewe.
Chenye kinanusu mimi? Siri.
Kitu yani chenye uliambiwa, yani chenye hakiwezi toka kinakuhusu yani.
Sasa hizo ni my past traumas hizo naziweka mwenyewe.
Yani kama uliambiwa wewe hutawahi kabisa, wewe utapata kama mimi kabisa.
Kufanikiwa. Hutapata kama wewe. Naambia ndio sitapata kama wewe maana ni mfupi.
Nitatafuta mrefu bwana.
Natafuta mrefu.
So you don't have that thing you want to share.
I have it, but I'm not ready to share it.
You don't want to share it. More personal.
It's more personal. I don't want to share it.
Okay. Okay.
It's good.
Lakini kwa mapiano huku, mapiano music niliambiwa bro, toka.
Good. Si kwani mimi nimesema mapenzi bro, mbona umeleta kimapenzi Jimmy?
Shida ni kwamba umeniulizaje?
Ah, mazee ni Jimmy.
Ngoja nikwambie, shida ni kwamba umeniulizaje? A lady.
Ah, nimekwambia what is that one thing, nikakwambia hata kama ni a lady alikwambia.
Oh, hata kama ni a lady.
Lakini wewe ukaileta kimapenzi.
That one thing. Basi that one thing.
Ndio maana inakusumbua unasema iko personal.
That one thing. Oh.
Si cha kwambia usifikirie tu wewe kijana okoka, safishika.
Hiyo I am saved.
Be cleansed.
Mungu ni mwokozi wa maisha yangu. Si yule wa kule Kitale, lakini aliniambia anaitwa nani huyo mshikaji?
Okay.
Sitamsahau jina lake, anaitwa nimsahau. Aliniambia enda tu home, tutacheza na piano. Tutacheza na rhythm guitar.
Na rhythm.
Enda tu home.
Ulifanyaje kakaji?
Nilichoma tu kwa mapiano. Si nishai kwambia hapa. Nilichoma tu kidogo kwa mapiano, akaniambia enda tu home tutacheza na.
Ile kukaka.
Alianza kuniuliza tumekulipa? Akanipa fare nga. Akaniambia enda home tutacheza na.
Ulikuwa umelipwa kwa hiyo.
Kwa nimelipwa lakini iliniuma wewe.
Lakini ulilipwa ukaenda, ulikuwa umelipwa tayari mshahara.
Nilikuwa nimelipwa tayari.
Na fare ukapewa.
Na nikapewa fare, nikaambiwa enda home.
Ukaambiwa nenda home.
Yaani tusikuone kabisa hapa yani.
Sio ni win-win.
Hata kama ni win, lakini deep down iliniuma vibaya sana.
Okay. Lakini ilikutia moyo na ikakufanya ukakaza.
Nimechoma yani. Nilikaza buti msela.
Unaona sasa hiyo huko kama vile zamani.
Siko kama zamani. Vile nilivyo sio kama zamani.
Yes. Unaona sasa ilikutia, ilikupush.
Let's stick to ili ni push.
Ilikupush.
Ili ni push.
That's good.
Nikafika pale.
That's really good.
That is really good.
Yes. So as we departure, we
As we depart from these premises,
yes, as we vacate from these cameras, we want to tell you that thank you.
as we vacate This is Tukutane. We really love you so much, and
Hi cousins.
well, let's meet next week.
So si cousins wanapendana jameni.
Not next week. Let's meet after a few days.
Yes, tupendane. Harambee.
One time.
Yes.
Kata hiyo tuende zetu.